Metamorphosis inatokea kwenye uwepo wa Mungu. Yaani kuna vitu ambavyo ulikuwa huwezi kuvifanya. Kwa mfano labda ulikuwa uko mtu ambaye uko very short tempered. Yaani mtu akijichanganya tu kidogo unajikuta umemwashia moto, yani umeharibu mahusiano. Yaani hata kama kweli mtu alikuwa na makosa, lakini unajikuta wewe namna ambavyo ulihandle ile situation umesababisha shida nyingine kubwa zaidi badala hata ya kusolve ile shida ndogo iliyokuwepo. Umeshawahi kumpa mtu kazi ya kupaka ukuta kwa mfano rangi, alafu ukakuta kweli amepaka ukuta rangi, lakini wakati anapaka huu ukuta rangi huu hapa tu mmoja, amechafua hiki chumba chote, yani makochi, rangi imesambaa kila mahali. Kwa hiyo inabidi sawa sawa ukuta umependeza, lakini tuna kazi kubwa zaidi ya kusafisha kuliko hata kazi ya kwanza iliyofanyika. Sasa inawezekana ni mtu wa hivyo, lakini ukijipa muda ukawa unakaa katika uwepo wa Mungu, ukawa unatumia muda wa kutosha kwenye maombi, kwenye neno, kwenye kutulia, kwenye kutafakari, ukaruhusu kucontemplate the glory of God, Biblia inasema transformation itatokea. Utashangaa tu uwezo wako wa kujizuia umeongezeka. Kabla hujaongea unajikuta umefikiria, umetafakari, maneno yako unajikuta unayahesabu, kinywa chako unajikuta kinalijamu. Kuna muda unatamani kabisa kusema kitu, alafu unashangaa Roho Mtakatifu amekukataza na umemsikiliza. Kwa nini? Kwa sababu transformation imetokea. Mungu amekusaidia.